Mo7 News. Mo7 News.
Ya kualikwa katika hafla hii. Nakumbuka nilipata ujumbe wa message kwamba ndugu zako wa PBZ wanaomba waungane nawe katika iftari hii iliyoandaliwa leo hii. Na kwa bahati mbaya ratiba zangu zilikuwa tight sana kwa sababu bunge letu la bajeti linaendelea, na bahati mbaya au bahati nzuri wizara yangu ni wizara mtambuka, ina mambo mengi, ratiba ilikuwa ngumu, manake mpaka saa 8 nilikuwa na kikao kingine ndo ninakifungua kule mjini Dodoma. Lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba nami ameniwezesha kujumuika nanyi. Kwangu mimi ni faraja kubwa sana. Lakini kubwa zaidi tuwashukuru sana wenzetu wa PBZ kwa jambo hili jema waliolifanya. Jambo hili, na hata ukiangalia taswira ya hapa watu wote tuliofika, kana kwamba unatamani kila siku tungekuwa katika utaratibu huu. Vaa yetu, ongea yetu, kula yetu, ninaamini tunarudi katika makusudio yale Mwenyezi Mungu ambayo ameyataka tuweze kuishi hayo. Haya ni mapenzi makubwa sana. Na kikubwa zaidi wenzetu wa PBZ, hata viongozi wetu wa dini wanatueleza kwamba miongoni wa amali ziko nyingi sana, lakini amali za kuwalisha watu ina fungu lake kwa Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri kuwafungulisha watu ni amali kubwa sana. Kwa hiyo nasema hili jambo wenzetu wa PBZ mmefanya jambo kubwa sana. Lakini jambo lingine ni jambo la urafiki na upendo. Manake tunaambiwa kwamba hatuwezi kuwa waumini wazuri mpaka tupendane. Na hii ni dalili kubwa sana ya upendo baina yetu. Kwa kifupi niseme ndugu zetu wa PBZ, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi sana katika shughuli zenu. Lakini kubwa zaidi nilikuwa ninateta na viongozi wa PBZ, ninyi miongoni mwa benki ambazo zimejipambanua kugusa watu wa aina mbalimbali na wa ideology mbalimbali. Leo hii tuna watu wengi katika nchi yetu, lakini wengine anashindwa hata kufanya biashara kwa sababu anakwazwa na taratibu huenda za kibenki. Lakini PBZ mmevunja minyororo hiyo, kwamba dirisha lenu la Islamic Bank linawapa fursa umma wa watu wengi ambao wanaona maksudi hiyo lazima waweze kuweka amana zao au kufanya biashara kwa utaratibu wa Islamic system. Ninyi mmesaidia na mmejipambanua katika hilo. Imani yangu kubwa kwamba watu wengi wataenda kutumia fursa hiyo. Japokuwa nafahamu PBZ kazi zake kubwa sana zimejikita kule nchini kule Zanzibar. Huenda nitoe challenge tu kwa uongozi, kwa bodi ya wakurugenzi sasa waangalie jinsi gani inaweza ikatumia fursa kupanua matawi maeneo mbalimbali. Kuna watu wengi wanahitaji huduma hii. Na mimi imani yangu, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Magufuli ameelekeza serikali yake sasa kwenda mjini Dodoma kule kama makao makuu yetu ya serikali. Imani yangu PBZ mtaona kwamba hiyo ni fursa sasa mkaweza kutumia na mkaanza kufungua branch kule Dodoma. Lakini sio hivyo, kuna mikoa mbalimbali inahitaji huduma hizi. Na naomba niwaambie kuna watu wengi wanatamani sana. Leo hii mtu mwingine anatamani kujenga nyumba kwa kutumia mkopo wa benki. Lakini mikopo mingine ina masharti maalum kwamba mtu unajengewa, unapata mkopo lakini kwa interest ambayo katika njia moja nyingine inaweza kuwa kikwazo cha kujenga nyumba. Lakini PBZ imefungua dirisha hilo. Mwingine anataka kujenga kiwanda, kiwanda kitachosaidia kujenga uchumi na watu kupata ajira, lakini wapi atapata fedha zile? PBZ ina dirisha hilo. Leo hii rais wetu amejielekeza na ametoa maelekezo jinsi gani Tanzania tufike katika uchumi wakati tutakapofika 2025 Kupitia uchumi wa viwanda. Lakini viwanda hivi sio kwamba wote watatoka wageni wa nje waje ndani. Kikubwa zaidi na Watanzania waweze kuwekeza katika viwanda. Na viwanda viko viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Kwa hili, kwa sababu PBZ ina fursa hizo, linaweza likasaidia sana vijana wengi sana na watu wa kada mbalimbali kuweza kupata fursa za mikopo kutoka PBZ kwa ajili ya kuhakikisha wanajenga uchumi wa nchi hiyo.
Neno la shukrani kwa wateja wetu. Na katika utoaji wa shukrani hizo, naomba kwanza nianze kwa mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Bwana Selemani Jafo. Ukweli Mheshimiwa alikuwa na shughuli nyingi na alikuwa yuko mbali na jiji la Dar es Salaam, lakini baada ya kuambiwa kwamba PBZ wana shughuli yao na wamekutaka wewe uwe mgeni rasmi, basi alisema shughuli zote naziacha, nitakwenda PBZ kuhudhuria katika shughuli hii. Na ukweli kwa suala hili tunakushukuru sana. Hii inaonyesha kabisa kwamba wewe ni mtu wa watu, kama ilivyokuwa PBZ ni benki ya watu. Pili, shukrani zetu tunazitoa kwa viongozi wengine wa serikali waliohudhuria. Tunaamini majukumu yenu ya kitaifa ni makubwa sana, lakini pia kwa kuona kwamba na hili lililokuweko hapa ni kubwa na lina umuhimu wake katika kujenga uhusiano baina ya taasisi na wateja wake, basi pia mkasema ngoja tukaunge mkono hawa wenzetu. Kwa kweli tunawashukuru sana. Tatu, tutoe shukrani za dhati kabisa kwa wateja wetu wote wa PBZ waliohudhuria, lakini pia na wale waliokuwa hawakupata nafasi ya kuhudhuria. Ukweli kwa sababu yenu nyinyi ndio tupo Dar es Salaam katika shughuli za kibiashara. Kwa sababu yenu nyinyi ndio leo hii tupo Serena tukienjoy masuala ya iftari. Ukweli maeneo kama haya baadhi yetu huwa ni mara chache sana kufika, lakini kwa sababu yenu nyinyi leo tupo Serena tukipata varieties za iftari. Ukweli tunawashukuru, lakini kubwa tunaomba kuwa muendelee kuwa nasi, muendelee kutuunga mkono, muendelee kufanya biashara na sisi ili muweze kuona mafanikio zaidi katika shughuli zenu, lakini vile vile muendelee kuona maendeleo kama haya ya kijamii yakiendelea kujitokeza.
This is Mo7 News. Mo7 News.